Kama wanafikiria sasa ni sisi ni kuwaragwara, sisi ni watu wa kufanya kazi. Kuwaragwara iliisha, hakuna kuwaragwara. Mambo ya kufuata mtu ati wao sijui enda mahali enda mahali chinzi, saa hii sio dini. Saa hii tumejitolea. 2027 yule mtu atakuja kutuomba kura, tutamuingiza kwa choo akule mafi yote ya Kibera.
Labda kuna
Na amepata nini? Mama County, mambo vipi lakini?
Mzuri sana. Mimi naitwa Mama Kaunti Nyar Kibera na nimekuja hapa Toi kwa sababu pia watu waliathiriwa na moto. Ni moto imekuwa ikizoea kila saa inakuja. Hii si mara ya kwanza Toi kuchomeka, ni mara kama 35. Na si poa. Watu wanachoma hapa, inafaa pesa zingine wajiulize, wako na akili kweli? Wajui kuna watu wako na mabiashara hapa. People have business hapa. Au unakuja mtu ameweka investment kwa biashara yake and then unakuja unachoma tu usiku. Hiyo sio fair. Hiyo sio fair. Yes.
Mama County, do you always shop in this shop, in this market?
Mimi acha nikwambie, acha sana kushop. Mimi nimekuwa chokora hapa. Nilikuwa nalala, unaona kuna mahali wanawekanga makabeji hapa. Nilikuwa nalalanga hapa kila saa, nilikuwa nangoja ikifika 6 hiyo wakati ikifika saa 1, unajua tu ikifika saa 1 kila mtu anatolewa wanafunga. Nilikuwa watu wakitoka, mimi narudi nalala hapa. So hapa ilikuwa ni kama home kwangu. Nilikuwa na hiyo ni kitambo nikiwa chokora, but saa hii nakujanga huku, hata viatu zingine nanunuanga pale. Kuna viatu hapa kwa Masai, sijui kama unajua kuna kwa Masai, kuna hapa Agape. Sasa ukipata mahali ulikuwa unapenda na imechomeka. Kuna mama fulani hapa alikuwa anauza mabaga hapa na kuna mama omena na kuanga hapa. Hizi zote zikichomeka, unajua si vyema. Ah, hiyo sio poa.
You Mama County, kwa ujumbe kwa walioathirika na moto, ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia poleni sana, take heart na all will be well. Maybe Mungu anaenda kufungulia njia vizuri. Hebu umechomekewa leo hapa, lakini kesho utapata stock. Ni Mungu tu, weka tu maombi mbele. Na sasa shida niko na kuna watu walichukua loan, wakachukua manguo kuuza and then unapata zimeenda hivyo nywe. Mimi ningependa kuambia watu wanachomanga Toi, Mungu anawaona. Na nikienda mbinguni nipate mlikuwa umechoma Toi na umekaa kando na Abraham, tutakosana vibaya sana. Wewe unafaa ukae kando na Lucifer. Nonsense.
Pole sana Mama County kwa
Na hasira yangu ni mbaya, nikikasirika naweka Yesu kando, naweza kukunyorosha.
Sana, pole sana, pole sana. Mama County, kwa waheshimiwa wanakuja hapa sokoni kutoa usaidizi hapa na pale, unaona promise lakini watimizi, ungependa kuambia nini?
Kwanza nasikia Sakaja ndo nikajua mbona alipigwa mawe, si vyema, lakini kama nasikia fununu anaweza kuja leo, akikuja a clear up watu. Sisi kama watu wa Kibera tunataka fire station, tunataka lori mbili za maji zikange pale DC. Anytime kunachomeka zinatoka sasa, zinatoka huko fire station huko CBD, alafu zina take time ndo zikuja hapa, zikikuja hapa inakuja bila maji. Kwani sisi ni nani? And then unaanza kutuambia nye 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 nye. Sasa unabaki na gari huko. Sasa sisi tunaambia serikali patia watu wa Kibera gari mbili za maji zikae pale DC. Zikishakaa hapo sasa, anytime kukichomeka, tunashukuru vile tupata mabarabara za lami. Sasa ikichomeka tunakuja hapa because ya to ingemaliziwa hiyo maji tungesaidia, lakini unakuja na gari bila maji. How dare you? Na mafake promise hatutaki.
Asante sana. Tukimaliza malizia, Baba Raila Amolo Odinga anakuja. Amekuwa kuja sana katika hii mikasa ya moto kila wakati. Ungependa kumwambia nini vile anakuja sasa hivi?
Ningependa kuambia baba pia akikuja, akuja na team strong, akuja na watu wanasaidiana. Unajua baba si mbaya, unaweza pata na watu wake maybe ndio wabaya, wengine maybe unaweza pata hata baba atakuja hapa apate usaidizi and then ipotee. Ningependa kuambia baba, do some follow up. Ukisema tunapeana mabati, fuatilia mabati imetumika namna gani. Usiache tu ati ulipeana mabati na nile ulipeana blanket na nile, alafu unaenda kupata kwa nyumba ya mtu, mtu amejaza hizo vitu zote kwa nyumba yake peke yake, ni kama yeye aliathiriwa. Sasa watu wasaidie baba, do some follow up, ukisaidiana fuatilia. Sisi wakaaji tunalia sana, vitu hazitufikii ground. Ala, ama nikasirike.
Usikasirike Makaunti. Wewe kama Makaunti, wewe ni mama wa vijana Gen Z walikuwa wanafanya kazi hapa kwa mzigo, wengine pia wameathirika upande wa kuna wengine wakalala pale kama hapa hivi, wengine hawasawa na kazi. Unapenda kuambia nini? Motivation gani ungependa kuwapatia?
Ningependa kuambia mlango, when door A closes door B open, usijali, Mungu atafungua na kilio chako itaenda bure. Wewe mtu umechomekea, wewe mtu umepoteza biashara leo, usijali, kilio yako haiendi bure. Mungu wako halali, Mungu wako halali, Mungu wako atakufungulia, usijali. Wewe kila tu maombi mbele.
Asante sana Mama County. Motivation of the day, word of the day kwa leo tukisonga tumaliza malizia.
Word of the day ni kukwambia, ukiona mwenzako amenyolewa, tia kichwa chako maji. Mimi sijui nasema aje nyinyi, lakini wewe tia kichwa chako maji.
Mama County, thanks so much. Manza karibu tena nyumbani siku zote ile.
Asante sana. Wacha mimi bado nipige pige hapa round.
Yenye vile kuko. Huyo anaitwa Mursil. Sambati Mursil. Hiyo bundles yako wacha kukaa kuangalia video chafu chafu yenye kusaidia, ingia kwa Mursil pale YouTube watch vitu ba.
Thanks so much guys, mazuri Mama County aka before kuna prophet wa sasa hivi amekaa sokoni kuona vile watu wake wamefanya nini, wameweza kuchomoea. Unajua kuna mama pale kwa anamuona anapatia ndizi, kuna mwingine pale anamuona pale hivyo vile amesema wewe alikuwa chokora, anapea kiatu anavaa, amekuja kuomboleza nao. Asante sana ma prophet mazee, and God bless you. Tutakutana siku nyingine inshallah. Mungu akujalie unapoomboleza na watu wako inshallah.
Inshallah mbarikiwe.
Asante sana.
Na.
Thanks so much, prophet.
Mtu aingie kwa kibanda yake, mtu asimame kwa kibanda, atengeneze kibanda, ampatie cash. Lakini kuniambia unapatia ati mapwenyenye pesa, unadanganya watu na umewekwa kwa makwapa.
Sinasemekana kwamba majina zao ziko kwa ofisi pale hivyo, kila mtu anapokea.
Wapi? Majina gani? Toi inafaa kuwe na machairman wangapi? Mara chairman wa nyanya, mara chairman wa nani? Toi ilikuwa na chairman mmoja, yule Mkisii. Basi wale maaskari walikuja wakatuletea. Poa poa. Kama ni, mimi ni chairman wa Toi wa Mapunda sector. Wale tunasaidia wale wamama kubeba mzigo na kuleta Toi market. Tunaweza fikia hao watu. Hiyo pesa inaweza tufikia. Na sisi ndio tunasaidia wamama mizigo, tunang'ang'ana naye. Angalia vile mimi nafanana.
Sasa
Nibebe mzigo, nileta mpaka Toi market nipate 20 bob, 30 bob.
ona wewe kama chama na punda wa mzigo umenini aje? Hii moto imekudhuru aje? Ndio maana
Hii moto imenizuru mpaka hata saa hii sina pale ya kulala. Tumekaa tu sasa display.
oh,
Tafadhali nakuambia wale watu wote wamekuja pale ndio watakula hiyo pesa. Saa hii hatuna mali ya kulala. Hatuna mali ya kulala. Imeaffect hata magari za watu zilikuwa inafaa zichomeke.
Labda tu kwa ile pesa ambayo imepata kutolewa, labda tu wewe ukidhania utapata cha yako.
Hakuna kitu chochote nitapata hata sumuni. Mimi nakwambia hiyo pesa imetolewa, hiyo pesa tu ni hata tuseme tu ya mashetani. Kwangu mimi naweza sema hivyo. Sababu nataka watu wauane. Patana utume watu wakuje uangalie one by one, one by one as a leader. As a leader you need to control mbuzi zako zote. Kukuwa mchungaji mwema ni kucontrol watu vizuri. Kuna kondoo ziko hapa kama mimi punda sector. Mimi sina uwezo ya kusukumana na watu. Ndasukumana na mtu saa hii alafu akiniangusha chini ndaenda hospitali. Ndaenda hospitali sababu ya 1 million. Ati imetajwa. Na imetajwa na mdomo. Na hiyo 1 million hata sijaiona. Mimi naonanga 20 bob per day, hand to mouth, watoto wangu wakule na tulale.
Labda tu chanzo na kiini cha moto imepata kugundulika ama
Chini cha moto mimi nataka niseme hivi. Kwangu nataka nifungue roho yangu. Toi market. Toi market. Toi market iko na mambo mingi sana. Iko na mambo mingi sana. Sababu huyu ameuza. Huyu ameuza. Huyu ameuza. Lakini sasa kuna ile kitu ambapo unasikia mtu anakuambia, na huyu siku hizi bwana amenunua mpaka Probox. Huyu siku hizi amenunua nini? Na alianza tu na kibanda moja. Sasa unajua sisi wote hatuwezi kuwa wachungaji kondoo zote. So nataka kama kweli baba amekuja anasema anataka kuja kufungua Toi, angekuja kama kondoo ili akuchunga kondoo zote. Kondoo ziko hapa mingi, kama mimi sasa ile kondoo ile ya kubeba mzigo.
Labda tu swali yangu hujapata kujibu. Nimeuliza kwamba labda tu unajua chanzo na kiini cha moto ambayo imepata kuchoma.
Chanzo iko. Hata kwanza hata ikiendelea sana, yeye akikuja tena atengeneze. Tena bado tu kuna chuki.
chanzo ni nini hiyo?
Chanzo ya moto ni chuki. Nataka nikuambie hivyo, chuki. Ameongelea mambo ya tribalism. We are not talking about tribalism. Chinzi, wakati Chinzi tulikuwa tunamwakiwa maji. Tukimwakiwa maji. Mbona hiyo maji haiwezi kuja hapa imwake hapa izime moto? Si tulimwakiwa maji tukisema tunataka haki yetu. Mimi kama mimi nimesoma, nimemaliza form 4. Nimekuja mpaka nimefanya guiding and counseling hapo St. Peter. Sina hata chochote. Niko na elimu. So mimi nauliza kama kweli nyinyi ni viongozi, mumekuja hapa Toi, mnakuja kutuchekelea ama mnakuja kutusaidia? Sababu saa hii angalia, usipochunga kama wewe mwenyewe utazama kwa mfuko yako, uchukue loan, uanze kutengeneza, utanyang'anywa tena kibanda.
Sikudanganyi, kuna wale mabwenyenye wako na pesa wanakuja wanajenga haraka haraka, eh? So mi naomba tu kama ni viongozi, hata sioni kitu yoyote hata wameongelea. Kama wanafikiria sasa ni sisi ni kuwaragwara, sisi ni watu wa kufanya kazi. Kuwaragwara iliisha, hakuna kuwaragwara. Mambo ya kufuata mtu ati wao sijui enda mahali enda mahali chinzi, saa hii sio dini. Saa hii tumejitolea. 2027 yule mtu atakuja kutuomba kura, tutamuingiza kwa choo akule mafi yote ya Kibera.
Labda kuna perimeter wall ambayo imesema itatengenezwa, wewe binafsi unaichukulia aje?
Hiyo perimeter mimi hata sitaki kujua kama ni perimeter ya nani. Hiyo perimeter ilikuwa wapi? Mwanzo sisi tumelelewa hapa Toi 1974 tukikula Toi. Eh?
Songa hivi kidogo light. Songa hivi kidogo.
Jua jua, hiyo side.
1974 nimezaliwa hapa, nimesomea pale Toi Primary, nimeenda mpaka secondary, nimemaliza, nikakuja sasa ndio hivyo, kazi hakuna, nika choose my choice. Kwa saa hii angalia sasa, mimi ndio nabebea watu mizigo. Kweli surely. Unataka kuniambia kweli surely? Na wewe mtoto wako saa hii kila kitu iko wapi kwa fridge? Na mimi ni hand to mouth. Hata sabuni sina.
Labda tu una familia na je, wanategemea?
Familia niko nayo ni watoto wawili. Hata kukula ni ngumu. Kulalisha tu hata breakfast, lunch na supper. Hakuna, ni kupatisha tu. Alafu na wao ndio wao wanakuja saa hizi wanataka sasa mabroka wako kwao. Sasa wanatembea na mabroka wakikimbizana nao, wako na nguvu mingi ya mashetani. Mabroka wengine wanajifanya tu watu wako na bunduki na hawana. Mabroka ndio wengi sana hata hapa Toi Market. Kanjo inakula hapa. Hiyo ni tax tunalipa. Maskari wakati hii moto ilianza, maskari wako hapo more than 300. Wale walikuwa wanalipwa 400 kwa kila kibanda. Wakati moto ilianza hatukuona mtu yote. Tung'ang'ane na hii moto sisi wenyewe. So sisi tunaomba kama mimi sasa chairman wa Mapunda, wale tunafanya kazi kama kwa hiyo lori imepita wa kushukisha mizigo, tumechoka. Sababu hizi lori zikikuja tax inatoka. Kanjo iko hapa inatembea tu kila saa ikitoa tax. Barabara ndio hiyo imekwama.
Ombi lako kwa serikali concerning mambo ya Toi ama kwa that is the county government of Nairobi, unaweza waambia nini?
The county government, my friend, we want to fuck them out. We want to fuck them out.
Sawa, asante sana.
Mimi ile kitu naweza sema tu tafadhali. Tunataka the county government watuambie ukweli yao, ni kazi gani wanafanya. Ni kazi gani wanafanya the county government? What's their work? Wameelekeza kitu ya kwanza. Hapa ni Toi Market, pale ni Makina Market, pale ni kotini, pale ni hawkers. Hatuwezi kuwa na zima moto na kampuni iko hapa.
Aya, asante.
That's only the question I'm asking the county government. The county government, how comes hamwezi kuwa na standby ya maji?
Hey, Mose. Hapa tuko na Durga hapa kwa miwa.
Hapa kitu nataka nikuambie, hii moto hainge affect watu wengi.
Sawa, sawa, sawa.
Tungekuwa na maji ya kupuliza kama venye walitupuliza chinzi, tukiitisha haki yetu. Hiyo maji siko na force kabisa, ingekuja.
Aya, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Something we see right now, Sakaja was here. Mbona leo hajapigwa na mawe? Because amekuja na agenda na amekuja amefanya to the people what people need. One thing I want to say is that watu tunafanya hapa ama as resident of Toi and resident of Jamhuri and residents, let's say resident of hapa karibu tu karibu kila mahali. What we need is mheshimiwa anakuja na anadeliver. We just not need a leader who will just come and tell us time ya election, "I'm here with you," tunakuja anatujengea, anafanya, alafu after election when shit happens. Right now moto ikiwaka, Sakaja alikuja akasema there were five places zinachomeka. Akuja akatuambia Umoja tu imechomeka, sijui Kayole. Unatuambia nini? We are in danger, tuko na tuna suffer. Umekuja kutuambia there are problems za watu wengine, tuko na problems zile tu za hapa hivi. Deal with us, come and talk to us. We have the problems right here. Right now you can see Raila Amolo Odinga was here. You can see right now people are happy and people are continuing with their businesses.
This is not the first time, the second time. This, I guess, the fourth, third ama fourth time, si ndio? This is happening to us right now. Mbona inatuhappenia? Hatusikiangi market zingine zinahappeniwa every time and every time. So what I'm asking the government is one thing. Apart from this government, what I'm speaking, tumeona mambo ya Ngong Road kitu inaendelea kwa TV, si about Toi Market, tunaongelea mambo ya gari za George, si ndio? And manifest and whatever. But hawarudishi focus yao hapa. The focus wamerudisha ni focus ya vitu zingine. So just asking the government, man, say, we just need the government to come and talk to us. This ndio hustler. The president came to us and talked to us, akasema anataka mahustler. Mahustler ni sisi. Right now unaweza angalia hapa market venye tunakaa. Sisi tunataka vibanda, sisi tunaenda kutoka chini. We are beginning from down. After a burning from nini. And it's not the first time, the second time. Last year he was in the presidency. Last year tulikuwa na moto hapa Toi. Hii nyingine akiwa kwa presidency. Si ndio? Aya, wakati Gen Z walienda market, Gen Z ingekuwa ni Gen Z iko tao. Manze inafanya hizi strikes. Wakati moto ilianza hapa hivi watu walikuwa na cries. Gari ilikuja hapa ilikuja saa ngapi? 7. Moto ilianza 5. Lakini ingekuwa Gen Z iliingia tao 5:30 na by 5 5:40 imeingia 5 by 50 545 GSU hata KDF ingekuwa imejaa tao hivi.
Water comes.
Lakini hiyo tunaongea hapa si ndio hapa ndio tuko hapa hivi. Tuliambiwa mahustler tutashughulikiwa.
Do you 100% believe in your government? Do you believe in the rules, the ruling government?
Hakuna. I don't believe in this government because of one thing.
What makes you not to believe in the ruling government?
When the president came to power on the ground to come to talk to us, akatuambia nikiingia nitafanya hivi. 90% of the things alisema zimeenda opposite. Alisema atashughulikia hustler. Akasema mtu wa kibanda, mtu mama mboga, mtu wa pikipiki, mtu wa nini atakuwa mahali. But right now wale tunaumia sana ni sisi hao walikuwa wanasema atashughulikia. Uliza kina Murkomen wanaingia kwa TV wanatuonyesha masaa.
Austin,
Angalia wasee wenye ameweka ma CS wanatugrabia venye wako na mavitu, lakini si tuko hapa ground hakuna kitu tunapata.
the last question that I have for you, eh? The Gen Z, they're planning to have, that is the 8-8 movement that is set to happen this August, coming 8th of August.
We are very ready, we are very ready for that. Yeah. Hiyo tunaambia tu Prezo right.
Will you be out?
Tumeshasema. Unajua hatutaki kusema nani atakuwa out, lakini tumesema we are very ready. So ukishasikia tuko very ready, usitaki kujua nani atakuwa out ama nani atakuwa out. But one thing you have to know is that 8 ya August is a big day for the Gen Zs because rais umetucheza, tukakwambia utoe ma CS fulani, umerudisha Murkomen, mtu anakuja kutugrabia
Ambapo unajaribu kusema nyani ni wale wale, msitu ndio imechange.
bana jo. Yaani ni kama umekula ex wako umemalizana naye alafu unakuja tena unaletewa tena tena kwa table. So kitu moja tu ni moja tu. Manze Prezo umetucheza umetucheza, lakini 8/8. Acha wewe tungojee tu.
What is your message to the youth who are watching you currently?
So for the youth man, one thing for the Gen Zs, tusikufe moyo. Alafu kitu moja, tuna fight for our rights. One thing tuliongea, president alitusikiza for the first time, but alitusikiza na mchezo. Alitusikiza akatuonesha ile kutubeba, yani ni kama mtoto mdogo na kutoa hapa, nikubuyie crisps, nikupeleke hapa, umetulia, umeacha kulia. After tumekataa, amerudisha tena. Kindiki was there, we were speaking about the government, waliua watu, nothing has happened. Right now kesi ya kina Rex na watu wengi wakienda kwa wazazi wao inakuwa ni a problem to the government, watu wanaabductiwa and everything. Kina Boniface Mwangi, they are fighting for us, but what can happen? Watu wanaenda wanashikwa, wanaabductiwa, but right now tungoje 8/8 na mayouth wenzangu manze.
So fresh kabisa. So guys, nimekuwa naye, that is one of the